Yes bwana, mambo vipi? Ujambo na karibu moja kwa moja toka hapa katika mkoa wa Pwani, ni wilaya ya Kibaha. Naitwa Andrew Baigezi Nemia. Tuko hapa kucheki mahojiano mafupi na baadhi ya mashabiki wa boli, mashabiki wa mpira toka hapa Kongowe. Na hii ni Baigezi TV, karibu sana mtazamaji. Nipo na baadhi ya mashabiki ambao wao wataenda kuelezea kiundani zaidi kuhusiana na mchezo wa Young Africans dhidi ya Ken Gold, mchezo ambao ulipigwa hapo jana, Yanga kuibuka na ushindi wa goli 1 na kuwapa pointi 3. Na leo jioni tutakuwa na mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Azam pale katika uwanja wa Amaan Complex Zanzibar. Na hapa ni mashabiki wa timu zote mbili za Young Africans vile vile na Azam. Bwana, mambo vipi?
Poa, hivyo vizuri.
Uko vizuri? Bwana, jana mchezo wa Young Africans dhidi ya Ken Gold ambapo Young Africans waliibuka na ushindi wa goli 1. Wewe mchezo uliutazamaje ule mchezo?
Mchezo ulikuwa vizuri tu, kila mtu ameshinda, walivyofanya makosa Ken Gold wameadhibiwa.
Makosa ya Ken Gold wapi walifanya? Umesema walifanya makosa hapo.
Walifanya mistake moja tu wakaadhibiwa. Hata Yanga nao walifanya kosa wakaadhibu, lakini ndo alijaingia goli likapita pembeni basi.
Kwa hiyo wewe unavyoitazama Yanga ambayo imetoka kushinda magoli 6 katika klabu bingwa barani Afrika na Young Africans ya jana dhidi ya Ken Gold, ni kweli kabisa uliridhika na kiwango cha Young Africans ile jana?
Kusema Mungu bana, mimi shabiki wa Simba. Kiwango cha Yanga kile, yani kilichompiga sita CBE, yani sisi tuliwaambia tangu muda CBE ile sio timu, hawakulizika. Sasa wamekuja jana kwenye ligi kuu, wameja kucheza, wanadhani wale Ken Gold CBE watoto wamekaza, wamepata goli moja.
Kwa hiyo wewe unasema kwamba Yanga walionea CBE
Sio ila hamna timu mule mule, hamna timu kusema mule hamna timu
kabisa. Bana, okay, fresh umetisha bana. Mambo vipi jamaa?
Safi.
Unaitwa nani? Mbona kama vile umepoa? Shabiki wa timu gani wewe?
Mimi shabiki wa Simba, damu Simba kabisa, damu damu.
Simba kabisa. Leo mna mchezo dhidi ya Azam katika uwanja wa Complex huko Amani Zanzibar. Unasemaje? Mnaibuka na ushindi au ndo ile papato papato?
Hamna, Simba kama Simba imetoka katika mchezo na imecheza vizuri na yani imeonyesha performance nzuri na imeshinda magoli mechi iliyopita, si ndio? Kwa kama imeshinda mechi iliyopita, si hatuna mbambamba nyingi. Yani mechi hii ambayo ya kesho, Azam kweli timu ni timu nzuri, lakini Simba nayo ni bora zaidi. Kwa hiyo tuna imani sisi kama Simba tutaondoka na ushindi katika hii game ya leo.
Kabisa kabisa. Pengine wamekuwa wakilalamika kwamba mabeki wa Simba hawana ule ubora ambao unatakiwa. Je, ni kweli kabisa au vipi?
Hapana, sio kweli. Hayo ni maneno tu ya watu, lakini vitendo vinatakiwa uwanjani. Na nyinyi sisi kama mashabiki tunaona wachezaji wanafanya vinavyohitajika uwanjani.
Abdulrazak Hamza na Chema Lord na waamini kabisa kwamba leo wataenda kuwazuia wale washambuliaji wa Azam.
Yeah, tunawaamini mabeki wetu na tulivyowasajili tumeona kabisa wana ubora na wana kiwango kizuri cha kupambana katika ligi kuu. Yeah.
Bwana, wanasema kwamba Mpanzu anasajiliwa katika dirisha dogo lijalo. Wewe unasemaje hapo?
Akisajiliwa ni vizuri pia, lakini sina uhakika zaidi ya hilo.
Una uhakika? Alionekana kwenye mchezo wa juzi lakini
Alionekana ndio, lakini kama watamsajili itakuwa ni vizuri zaidi ili kuongeza upana wa kikosi cha Simba.
Basi fresh, nashukuru sana. Bwana mwingine hapa nipo na shabiki mwingine. Mambo vipi brother?
Bwana, kama kawaida.
Naona umepiga dread za kutosha nini?
Mwanangu si fresh, unajua tunachachuka.
Na mangapi unapiga uwanjani?
Hapa mwanangu mimi nakula winga nakula tisa.
Angalia kamera basi pale.
Unajua. Fresh mwanangu, nakula winga nakula tisa hapa striker striker force yani fresh yani. Unajua ushindi ile.
Fresh bwana, jana Young Africans alikuwa uwanjani dhidi ya Ken Gold. Vipi mchezo ulitazamaje?
Mchezo sikupata bahati kuangalia sana.
Okay.
Lakini baadhi ya clip tulizoziona inaonekana vijana jana Ken Gold wameonyesha sana maisha kitu kikubwa sana na walipata goli. Sema tu maamuzi, sema maamuzi wetu wa kibongo bongo bana, sisi tunajua marefali vijana wamekosha vijana wetu goli lile. Kwa mechi imeisha 1-0. So kongole kwao Yanga Africa, kongole kwao, haina shida. Sila tutakutana tu. Tutakutana.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi Simba bana, lialia kabisa.
Leo po uwanjani ni dhidi ya Azam.
Ya, mechi ya siku zote mechi ya Simba na Azam haijawahi kuwa mechi rahisi. Mzizi Madabi haijawahi kuwa mechi rahisi, ni mechi ngumu. Ila tunawaambia Azam leo atakutana nacho, alikutana nacho juzi wale wenzao Waarabu, leo anacho wao. Yaani ubora ni zaidi wa ule tulioonyesha juzi. Yeah.
Kwa hiyo na tutegemee ushindi au tutegemee papatu papatu ile ile?
Yaani leo boli linatulia chini, katikati pale na mtoto mmoja tu Debora Fernandes Mavambo. Mtoto mmoja na balaa sana yani.
Unamkubali sana.
Akamiko ajiandae. Akamiko ajiandae. Akamiko ajiandae sana sana. Yaani pale Mavambo kuna Mavambo afu kuna mtu mmoja anaitwa Janshari Aua. Mtu mmoja mbaya sana.
Kibu Dennis.
Pale kuna mtu pale juu kuna mtu mmoja anaitwa John Ateba. Ais, brother.
Hatari.
Hatari sana ni leo. Yaani leo ni uhakika.
Kwa hiyo Azam leo lazima kandwe vizuri kabisa.
Chuma 4.
Chuma 4.
Yaani chuma 4 bila kupepesa macho.
Nakubali.
Chuma 4.
Na mtazamaji, hawa ni baadhi ya mashabiki ambao wameweza kuzungumza machache kuhusiana na mchezo wa jana wa Young Africans dhidi ya Ken Gold, Yanga kuibuka na ushindi na kujibebea pointi 3. Na leo nimekutana na baadhi ni wachezaji tu ambao wanafanya mazoezi katika uwanja wa hapa Kongowe. Kama kawaida, kama unavyoona hapa nyuma ya kamera, vijana wapo wanajiandaa kwa ajili ya kuanza mazoezi. Naitwa Andrew Baigezi Nehemia, kama kawaida usisahau kusubscribe, kulike, vivyo na kucomment hapa Baigezi TV. Asante.